Vipi?
Unasemaje?
Nakusalimia.
Unanisalimiaje?
Habari ya saizi?
Salama tu.
Samani, hapa ndo napokaa Seki?
Seki
Ndio, Sekilonge.
anaishi hapa na mimi ndiye mama yake.
Heshima yako.
Imefanyaje?
Shikamoo.
Marahaba, na wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake na pia ni mpenzi wake.
Ha! Wewe, wewe nani?
Mimi ni mchumba wake.
Wewe Sekilonge! Muhinza! Use he he he.
Be?
He he, umsela huyu.
Muulize mwenyewe.
Ukuusa wewe.
Si mimi mwenyekiti wa kijiji kile kule jirani cha mbali, simjui na sijai kumuona kabisa.
Utenda uli wewe?
Seki, ina maana unijui jamani?
Hii sikujui. Mama, tumbo inaniuma mie.
Hilo tumbo limeanza saa ngapi?
Lilianza toka mchana, sasa limeanza tena.
Sasa njoo hapa uniambie vizuri. Wewe Sekilonge. Wewe kijana, sasa unakimbia nini? Njoo hapa kijana. Umwana wipendi betu mwana huyu naye ngino.
Nadhani umenielewa mjukuu wangu. Mwanamke hatakiwi kuchelewa kurudi nyumbani.
Sawa bibi, nimekuelewa. Lakini haikuwa nia yangu kuchelewa kurudi nyumbani.
Ila
Niliokota kitambaa na kuanza kumtafuta mwenye nacho.
kilikuwa kinakuhusu?
Hapana.
Ila
Naomba unisamehe bibi. Nimefanya kosa, sitaweza kulirudia tena.
sawa. Kingine?
Ningependa uolewe na Tipula.
Tipula?
Ndiyo, maana Tipula anakupenda sana, kwa maana vijizawadi haviishi.
Humu ndani.
Lakini bibi, Tipula ni mlevi wa kupindukia.
Mjukuu wangu, kinalewa kichwa tu. Mwili na vitu vingine havilewi.
Naomba usiniangushe mjukuu wangu.
Sawa bibi, ilo tutatafuta muda tuliongelee zaidi. Nyowe haya vaya.
Wewe ule. Bado maongezi yetu hayajaisha.
Maongezi?
Ndiyo, kwani tumeshamaliza?
Basi sawa.
Nimwambie umwambie.
Mwambie tu.
Sikiliza wewe, sisi tuna tugisha chakula ulichobeba.
Chakula?
Acha kuzunguka wewe. Sikiliza. Twende pale kichakani tukalale.
Ha? Mimi siwezi. Isitoshe ninyi ni kaka zangu.
Mimi kakako tangu lini?
Wala hatuna udugu na wewe.
Ah, jamani, niacheni niondoke.
Ili tukuachie, kamilisha kwanza masharti yetu.
Sasa nani mhusika?
Mimi.
Mimi.
Ha? Nyote wawili?
Sote wawili.
Sote wawili.
Ah, jamani, vibaya hivyo.
Kwa hiyo tutumie nguvu.
Hapana, msifanye hivyo. Sawa, nipo tayari kwa wote. Ingieni pale kichakani, nami nije. Ila ajiandae wa kwanza.
Hapo poa.
Ule wako fanya hilo.
Sitafanya hivyo.
Be, mbona muda la mwenyewe atokei?
Nashangaa.
Tubite.
Umefanya ujinga gani sasa?
Tuache kulaumiana. Tujaribu kumfukuza, tukimpata tumuoneshe kazi.
Tukimpata takiona.
Nafikiriana.
Pingili.
Wewe umeona wapi Sekilonge?
Nyie na wewe nimuona kule jirani na kijiji, alikuwa anataka huko nikimbia kweli kweli.
Jibu swali ulizwa. Poa, enda zako.
Haya jamani, kazi njema. Jamani, naomba niweze kitu. Bila shaka Sekilonge ni kama dada yenu. Sasa imekuwa nyinyi mnataka kumbaka.
Nani ametaka kumbaka Sekilonge?
Nyie wawili, kaniambia kila kitu, hakuna siri tena.
Achana sisi wewe, ondoka haraka sana.
Nalinda misitu yetu ili isiibiwe. Nyie nendeni, tambueni kwamba Sekilonge ni kama dada yenu, na kama mnataka kumuoa, pelekeni posta. Uyi nyanya kisagala uyi, nina usungu na mwenyu. Yagi sagala. Tuona naga, nipige tena kwa mwenyekiti mnafila nane. Nipige tena kwa mwenyekiti. Tuona naga. Mnafila nane, pingili mnafila nane pingili. Haki ya Mungu tena maskara, nipige tena kwa mwenyekiti. Mnafila nane, nane, nipige tena haki ya Mungu tena.
Tuwe makini ndugu yangu. Mambo yameshaharibika.
Usijali. Tutageuza ukweli kuwa chini na uongo kusimama juu.
Na kuamini.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Vipi Pingili, kwema huko tokako?
Kwema, ila si sana mheshimiwa.
Kuna tatizo?
Si moja mheshimiwa, ni mengi.
Hebu niambie, kuna matatizo gani hapa kijijini? Oh, karibuni makamanda wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Kweli mheshimiwa.
Vipi Pingili, mbona hujasema chochote unaaga au hujapenda ujue rafiki zako?
Hapana, nimependa ila nawahi kule.
Kama msikize mheshimiwa, huko nakwenda tutakwenda sote.
Mbona tupo safari moja?
Ehe bwana Pingili, hebu niambie, kuna matatizo gani hapa kijijini?
Kuna watu wanataka kumbaka sana kijiji hichi, lakini mimi Ndauli na Wauli tufanye kumuokoa. Ilikuwa hatari sana.
Safi kabisa vijana wangu, huo ndio uzalendo unaotakiwa. Walindeni dada zenu na mipaka kijiji chetu bila kuchoka.
Nashauri tuanze ulinzi pamoja hata usiku ili kudhibiti wezi.
Ni kweli na mimi nitakuwa kiongozi.
Kabisa Ndauli anafaa.
Kweli mwenyekiti?
Hapana, hebu jadiliana wenzako mjipange.
Sawa.
Unataka kumwambia nini mwenyekiti?
Kuhusu ulinzi.
Usitufanye ujinga mnafiki ya kijiji.
Ole wako kumwambia kilichotokea nitakuwa mjinga wewe.
Ya Mungu simwambie mtu.
Na ukimwambia mtu
Ni wewe ni haraka.
Poa wako ni kinyume na kiapo chako.
Sawa.
sema asante kwa huduma.
Asante kwa huduma nzuri.
Akimbia. Wewe kweli. Mcheze. Hapo sema mwaka huu nalikomesha hili.
Hivi Sekilonge, yule mwanaume nilikuwa pale ni nani?
Jamani, Pingili ni kakaangu.
Kaka yako wa wapi?
Kakaangu Anzegele.
Na ufahamu vizuri kuona, lakini yule simfahamu.
Huwezi kumfahamu kila mtu Pingili. Na unajua kila kitu kwani nani?
Sawa, na mbona nilifika karibu yenu mlikimbia?
Nani alikimbia?
Wewe na yule jamaa, sio kaka yako?
Tulikuwa tunafanya mazoezi.
Baada ya kunaona ndo mnaanza mazoezi?
Kwani Pingili nani hasa kwangu?
Ala, mimi ni kaka yako.
Ukakawa vipi kwa mfano?
Mimi ni kaka yako tu.
Hivi kwa mfano nikikuomba unioe utakubali utakataa?
Itategemea.
Jibu swali, utakubali utakataa?
Nitakubali. Nani kwa kitu nzuri kama wewe?
Basi mwache yule jamaa ashindwe ndipo nitilie elfu yako.
Ina maana yule ni umeanza tabia mbaya dada.
Yule ni mchumba wangu. Umeanza lala.
Sitakusemelea kwa mama yako.
Uliniacha mwenyewe. Tukitoa unacheka cheka useme kitu. Utegemea nitabaki hivi hadi lini?
Mimi ni kwenda kuweka kwanza.
Basi tena mimi ni wa mwingine. Halafu si una mke?
Nakutaka na wewe.
Tafadhali ondoka Pingili. Mama atakuja hapa muda si mrefu kutoka Nzegere.
Ala. Kumbe mkwe anakuja hapa, namngoja hapa hapa.
Tafadhali ondoka Pingili, sihitaji kukuona hapa.
Mbona nifukuze Sekilonge?
Tafadhali ondoka Pingili na mambo yako na mama.
Namsubiri mama nikute hapa ananiambia kuwa nipe na wewe uwe mke wangu wa pili. Ningewahi kuoa kabla mke wangu naye hivi sasa, ningefaidi sana.
Nikusimulia hadithi ndefu na nzuri, hadithi hiyo alinisimulia babu. Mbona nacho pige yangu Sekilonge?
Kalete kitambaa kama unacho.
Kweli? Nacha kaniki joto kipenda?
Bila shaka nakupenda.
Sawa, nisubiri nikuletee. Nisubiri.
Samahani mpenzi, naomba nikung'ate sikio.
Mpaka mwisho wa maisha yetu. Haya masikio yatakuwa yamesahaulika.
Hizo ndo tabia za kwetu mpenzi.
Alafu nimekumbuka. Hivi kwenu wapi?
Tayari umesahau mara mpenzi? Mimi natoka kijiji cha mbali kutoka hapa.
Ng'ate hilo sikio.
Asante. Usiogope Sekilonge. Hautakuwa wa kwanza kufanya hivi. Hapa hapakufai kabisa. Kule kwetu utaburudika, utastarehe na kusahau machungu yote. Sikiza Sekilonge. Hiki kinaitwa kioo. Kazi yake ni kujitazama. Pia kinaweza kukusaidia hata kubaini uzuri huo unaomiliki.
Sijawahi kuona kitu kama hichi katika maisha yangu yote kabla ya leo. Kwani kinaonyesha zaidi ya uzuri wangu?
Hilo linampata yote anayefumbuliwa macho kwa mara ya kwanza. Kumbuka ulikuwa umewekwa gizani kwa miaka yote hiyo na ungekaa hivyo mpaka dahari kama mimi nisingetokea.
Mungu nakujalie sana Mio.
Kwani kabla ya kukutana nami ulikuwa ukitumia kioo cha aina gani?
Sikuwahi kioo, bali nilikuwa nikitumia maji.
Maji?
Ndiyo, nilikuwa nikiweka maji kwenye beseni kisha naacha yatulie. Baada ya hapo, naelekeza uso wangu juu yake.
Na kioo kama hiki?
Sijawahi kukitumia hata siku moja, ila niliwahi kusikia habari zake kupitia kwa walimu wetu kule shuleni.
Kwa hiyo Sekilonge,